Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mtazamaji, karibu mahali hapa hapa kupitia Siri za Bongo ambapo unakuwa unapata vitu vingi na vilivyo konki kabisa, kwa sababu hapa ndipo ambapo tunafanya vitu vingi, tunajiachia na tunapeana vitu vya namna hiyo. Sasa kitu ambacho nataka tukizungumzie leo hii ni kuhusiana na vitu vingi ambavyo vimetokea katika hili wiki, na leo ni Jumapili. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia vitu vingi ambavyo vimetokea katika siku hii, katika wiki zima la sasa, wiki hili ambalo limetokea, ambalo linaisha sasa hivi mtazamaji. Kwa hiyo katika kitu ambacho kikubwa ambacho kimemake headlines kwa sasa hivi ni kuhusiana na tukio zima ambalo Mheshimiwa Jokate Mwegelo ameliandaa na limekuwa tukio kubwa sana, na naweza nikakwambia hivyo kwa sababu ni tukio ambalo alitokeagi sana kwa Tanzania, lakini huyu mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambaye ni Jokate Mwegelo amefanya tukio la kihistoria na tukio la kipekee, na ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kimeweza kuunganisha watu wengi sana, ambapo kulikuwepo na wasanii wa Bongo Movie, lakini kulikuwepo na wasanii wa Bongo Flava, kulikuwa na wanasiasa, naweza nikasema wanasiasa, lakini pia watu waheshimiwa wengi tu walikuwepo katika hilo tukio. Mheshimiwa ambaye alikuwepo katika hilo tukio ambaye ni mkubwa kabisa na ambaye lilikuwa ndani ya mkoa wake ni mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda ambaye alikuwepo katika hilo tukio. Lakini mbali na Mheshimiwa Paul Makonda kulikuwepo na Mheshimiwa Dr. Ndalichako ambaye ni waziri wa elimu, na viongozi wengine wengi ambao siwezi kuwataja, lakini kulikuwa na wasanii mbalimbali. Kulikuwepo na msanii Rayvanny, kulikuwepo na msanii Ommy Dimpoz, lakini pia bila kumsahau mwanadada mwenye sauti ya dhahabu ambaye akisimama jukwani anafanya vyema, si mwingine ni Ruby ambaye alipata nafasi naye ya kutumbuiza maeneo hilo au kusherehesha katika hiyo tukio au hiyo event ambao ilikuwa imeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambaye ni Jokate Mwegelo. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio kubwa sana na ni tukio la kihistoria ambalo limeweza kutokea hapa Tanzania, kwa sababu haifanyikagi kitu kama hiki. Lakini huyu mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambaye ni mchapakazi mzuri kabisa, na angekuwa sio mchapakazi sidhani kama mheshimiwa rais angemteua akafanye kazi mahali pale. Kwa hiyo ni mchapakazi, anajituma, anafanya vyema kabisa mpaka sasa hivi. Ndio maana mkuu wetu wa nchi, au unaweza nikasema hivyo, mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa kabisa ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli akashawishika kutokana na uchapakazi wake, akaona kwa nini simpe afanye kazi huyu mwanadada? Ndio maana akapewa nafasi hiyo, na mpaka sasa hivi tunaona vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo tukio zima ambalo lilifanyika mahali hapo Mlimani City Dar es Salaam lilikuwa ni la kihistoria mpaka sasa hivi naweza nikasema, lakini kuna vitu ambavyo vimefanyika vikubwa sana, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kuahidi kuchangia baadhi ya madarasa katika wilaya ya Kisarawe, lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wametoa vitu vyao na wameweza kuchangia ile kampeni ya Tokomeza Zero. Lakini kitu kingine ambacho pia tumeweza kukiona na kukisikia, kauli ya mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Paul Makonda. Kuna kauli ambayo aliweza kuitamka ambayo sasa hivi imekuwa gumzo mtandaoni, kulingana kila mtu ambaye anatoa maoni yake kuhusiana na Pierre Konki Liquid, Konki Fire, utabaki kuwa juu, utabaki kuwa juu, utabaki kileleni. Oh mama nakufa. Hiyo ndo kauli na huyo ndo Pierre Konki, si maneno yangu ni bali ni maneno ya Konki Fire, ya Konki ambaye ni maneno ya Pierre ambaye tunamfahamu kwenye social media. Ukizungumzia Pierre kwa sasa hivi utakuwa kama unasema haumfahamu utakuwa wewe haupo kwenye social media, na naweza nikasema hivyo. Lakini kitu ambacho kimekuwa cha kipekee kwa huyu mzee, huyu mwanakaka, huyu kaka bwana anafanya vitu, mimi mwenyewe napendaga kuangalia clip zake. Kwa nini napenda kuangalia clip zake? Huyu jamaa naweza kusema na hakika kabisa nadiriki kusema
Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana.
Kuna vitu vya msingi hamzungumzi, ila vitu vya ajabu ndio mnazungumza. Nyinyi waandishi wa habari, be careful.
huyu mtu sio mlevi.
Naunga mkono kabisa kwamba huyu mtu sio mlevi, huyu mtu ni mnywaji wa pombe. Mlevi akilewa huwa tunajua madhara yake nini anatokea baada ya mtu kulewa. Mtu akilewa anafanya vitu vya ajabu, anakuwa mkorofi, anakuwa msumbufu, anafanya vitu ambavyo hata ukija kumuuliza baadaye kwamba wewe ulikuwa unafanya vitu gani, hawezi kujibu kwa sababu alikuwa hajitambui. Lakini huyu jamaa anakuwa anajitambua, na ndio maana watu wengine wanashawishika kwenda kumfata. Naweza nikasema hivyo, hata waandishi wa habari wanashawishika kwenda kumfata kutokana na vile vituko ambao anavifanya. Hawafati vitu vingine. Angekuwa mlevi sidhani kama angeenda kumfata mlevi kumhoji, wewe mlevi, kwa nini unafanya hivi? Ukilewa unatukana, ukilewa unafanya hivi. Huyu jamaa halewi, anakunywa pombe. Akishakunywa pombe anakuwa anafanya vituko ambavyo mtu mwingine vinamfurahisha. Sijajua kwa wewe kama havikufurahishi mtazamaji hivi vituko ambavyo anavifanya Pierre, na ndio maana amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na kile ambacho anakifanya, kutokana na kile ambacho anakifanya anakuwa anachekesha. Huyu jamaa akiingia kwenye comedy atafanya vyema sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ni comedy, anafanya vituko, anafanya vitu ambavyo ni vya comedy. Lakini kwa huyu jamaa imekuwa tofauti, anapata shavu mpaka kwenda nje ya nchi, kwenda kusafiri, anapanda, analipiwa tiketi ya ndege. Mtazamaji, wewe umewahi kulipiwa tiketi ya ndege kutokana na vituko au kutokana na kunywa pombe? Huyu anapata mashavu kutokana na kunywa pombe, sio mlevi kutokana na ulevi. Angekuwa mlevi, wanaolala barabarani akishalewa anajivua, anavua nguo, analewa, anafanya vitu vya ajabu. Naweza nikasema ni njia moja ambayo amejipatia. Sidhani kama huyu jamaa alikuwa ana ndoto au alikuwa na maono kwamba nianze kunywa pombe na kufanya hiki uende kanifikisha mpaka ilipomfikisha. Mpaka sasa hivi anapata mashavu kama hayo, anapata ubarozi, anapata kuitwa na wasanii. Tumeona hapo nyuma aliitwa, alimpigia mpaka simu Alikiba, alikuwa pamoja na Ommy Dimpoz pamoja na Mwana FA ambao wote ni wasanii wakubwa wanaofanya vyema sasa hivi hapa Tanzania. Mbali na hicho, lakini kuna kitu ambacho alikifanya ambacho katika maneno yake ambayo alikuwa anatoa na azungumza, aliweza maneno yake hayo aliweza kutumika katika wasanii wakubwa na ngoma ambayo inafanya vyema sasa hivi Tanzania, hata nje ya Tanzania, dunia nzima naweza nikasema hivyo, katika ngoma ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la Tetema. Huo wimbo kuna maneno ambayo ametumika ya Konki, Fire, Liquid au Pierre ambaye anafanya, ambaye ana trend kwa sasa hivi. Maneno yenyewe ambayo alitumia Rayvanny alisema mama nakufa, oh mama nakufa, maneno ambayo alitumika katika kipande, katika maneno ya katika baadhi ya mistari ambayo aliweza kuiandaa Rayvanny. Kwa hiyo ina maana huyu jamaa kuna vitu ambavyo anavifanya, anafurahisha watu wengi ambao mpaka wengine wanashawishika kwenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo sijui kwa wewe una maoni gani kwa kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa Paul Makonda. Je, ni sawa au si sawa? Je, ni kiko poa au hakiko poa? Toa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo mtazamaji. Nataka uniambie wewe unazungumziaje hili swala ambalo limetokea hapo katika event hiyo ambayo aliandaa Jokate Mwegelo kuhusiana na maneno ambayo ameyatoa Mheshimiwa Paul Makonda kuhusiana na Pierre. Lakini pia kuna mwanadada mwingine ambaye ni Shilole amezungumza vitu ambavyo na pia vimezua gumzo kwa watu mbalimbali kupitia kwenye social media huko huko ambako ndiko alikopitia ambako ndiko alikotokea huyu Pierre. Ameweza kuzua gumzo na yeye pia baada ya kukazia kila alichokisema Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu tukiangalia Shilole katika kazi zake mara nyingi yeye huyu mwanadada anaongeaga Kiingereza broken kabisa, broken English ambayo kidogo watu wanamfuata kumhoji kuhusiana na hicho, na amekuwa amepata kiki au ametrend kutokana na hayo maneno. Sasa kwa kitu ambacho anakifanya Pierre, kosa lipi alilolifanya Pierre? Nataka uniambie kama ni kosa, kuna kosa lolote ambalo amelifanya Pierre kutokana na unywaji wake wa pombe. Basi toa maoni yako hapo, kama labda ameweza kupiga watu, ameweza kutoa uharifu, kusababisha vitu kuharibika au kuvunja baadhi ya vitu ambavyo vipo katika maeneo ambayo anakuwepo, ambapo anakuwa anakunywa pombe huyo Liquid Konki Fire Liquid Pierre. Nitolee, niandikie hapo kama kuna sema ambaye amewahi kufanya uhalifu wa namna hiyo. Basi mtazamaji, Shilole naye ameweza kukazia hilo neno, kauli ambayo ameitoa Mheshimiwa Paul Makonda kwamba watu wanaofanya vyema hawapewi promo, lakini watu ambao wanafanya vibaya au wanafanya vitu vya kijinga wanapewa promo. Je, katika hiyo event kulikuwa hakuna waandishi wa habari?
Mimi na hakika walikuwepo waandishi wa habari. Kama kulikuwa hakuna waandishi wa habari katika hiyo event, sidhani kama hiyo kwamba labda na mimi ningeunga mkono kwamba huyu mtu hatakiwi kufanya promo, kupewa promo, lakini waandishi wa habari walijaa na walianza before kuanza kupromote hili issue nzima ya Tokomeza Zero. Kwa hiyo mtazamaji, vipi maoni yako kuhusiana na hili swala zima ambalo limetokea na limetokea kwa Pierre? Una maoni gani kuhusiana na Pierre kwamba amewahi kufanya uhalifu mpaka kupelekea vitu kuharibika na kutokana na pombe ambayo anakunywa? Mimi simuiti mlevi, mimi namuita mnywaji wa pombe kama wanywaji wengine, kwa sababu kuna walevi hapa Tanzania, na angekuwa mlevi huyu jamaa asingepewa promo na asingefuatwa na waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari wanajua wanafuata kitu gani. Naweza nikasema waandishi wa habari wanamfuata Pierre kwa sababu ya vituko vyake ambao anavifanya, na ndio maana wanamfuata. Anafurahisha watu, anachekesha, yeye anachekesha, anafurahisha watu, na ndio maana watu wanakuwa wanamkubali na wanampenda kutokana na kile ambacho anakifanya, kwa sababu kuna wengine walevi hawafuatwi mtazamaji. Kwa hiyo na unaweza ukatoa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo kwenye comments, na unaweza ukazungumza chochote kile kuhusiana na tukio zima ambalo lilifanyika hapo. Na naweza nikasema Jokate Mwegelo umefanya vyema, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko vizuri kabisa na anapiga kazi kwa sababu kwa kazi ambazo amezifanya mpaka sasa hivi ni kazi kubwa sana na ni nyingi sana ambazo amezifanya mtazamaji, naweza nikasema hivyo. Na mimi niko na yeye na muunga mkono kwa kila ambacho anakifanya, niko pamoja na yeye kabisa, lakini tu ni kwa sababu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini kwa hii kauli ambayo ameitoa imeleta gumzo. Nataka hapo hapo toa maoni yako kwamba ni kitu sahihi au si sahihi kwa ile kauli ambayo ameitoa mkuu mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Naweza nikasema ni rais wa Dar es Salaam, kwa sababu ukitaka kufanya chochote lazima uanze kwake. Mkuu wa mkoa alipitisha, asipolipitisha yeye wewe huna chako. Mtazamaji, toa maoni yako. Langu jina wananiita Amani Sadat, na usisite na usisahau kusubscribe, na kama umependa hii video basi share na mwenzako ili naye apate kupata vitu kama hivi. Asante, bye bye.